Hi ladies and gentlemen, we mumeona guys, hata kama Kanyari alipewa watoto, hata kama alikuwa amepewa siku 2, rumors zenye ziko ni kana kwamba watoto wanaenda US, na this is the reason as to why mama ya Kanyari na sister ya Kanyari waligwama pale USA. Kukuja walikuwa wakuje very easier, but awangerudi huko. You know the reason as to why is because Betty, December they were to relocate to USA, wakakaange huko. Wazazi, mamake Betty alikuwa already documents zake zote zishakuwa processed huko USA na sister wake. So angeweza kukuja kwa sababu ya visa. Yani angeweza kukuja lakini kurudi hawezi kurudi. Sasa they want to become citizen of USA. Danny Victor alizaliwa USA. Sky Victor amechukuliwa citizen na Tash huko USA. Sasa there is no way watoto wangekaa hapa kwa hii nyumba yenye Betty alikuwa anakaa. Kumbuka wale watoto, yes, wanasoma international school, but ni day scholars. Wakienda shule, wanatoka shule, wanaenda kukaa na Betty wakati Tash ako USA. Wanakaanga Jacaranda. Nilionyeshwa kwao, kila kitu nilionyeshwa. Wanakaanga Jacaranda. Jacaranda ni kinyumba kikubwa, kinyumba kikubwa wewe. So hapa there is no way ule Tash atakosa kwenda job aangalie watoto watakula nini. There is no way Kanyari ataachiwa watoto, na mnajua vile hiyo familia ya Kanyari iko na hate na hawa watoto. Muliona mama vile aliongea kwa interview ya Betty, muliona brother yake alimuita super glue. Sasa wakati ambao Kanyari ameenda makrusade, ameenda wapi, ameenda wapi, watoto watakuwa wanakaa peke yao. Sasa watoto wanaenda USA. Watoto watakuwa wanakaa na shosho ya Betty. Shosho ya Betty atakuwa na citizen ya USA. Sister ya Betty atakuwa na citizen ya USA. So watoto wanaenda huko. Alafu guys, sasa hapo sijui kama Kanyari atakuwa anaruhusiwa kuona watoto ama kutaenda aje. Na pia mkumbuke Kanyari alikuwa anatoa school fees ya watoto wote wawili. But Uhuru Kenyatta alisema atakuwa analipia watoto school fees. So I'm like, and if they are relocating to USA, what about the school? Are they gonna change the school ama kutaenda aje? Hiyo tuachie familia. Kindiki muliona alikuja mpaka kwa mazishi akapeana milioni ngapi? Milioni 5. Kumbuka wale watoto wamefunguliwa account. Account inaitwa Trust Fund account. Hiyo account ilisemekana ni ya kusupport hao watoto. Wakuwe wanataka kwenda Dubai, wakuwe wanataka kwenda London, yani wakae vile wangekaa kama mama yao ako. Waendelee na kulipiwa school fees, wakuwe wanataka kitu, hiyo pesa iko. So Kindiki alipeana 5 million na akasema alikuwa ametumwa na Ruto 5 million. So hizo ni pesa ngapi? 10 million. So as we speak right now, kwa trust fund account yao watoto iko na 10 million. And guys, let me tell you something. Aka kamtoto kenye kanaitwa Dani kanapenda Tash sana. Lakini huyu Sky Victor Anapenda Kanyari sana. Hata kama hawa watoto wataenda in future, they gonna unite with Kanyari, like they will reunite, hata kama ita take how long. Lakini pia hawa watoto wakienda USA, Kanyari ataleta drama sana. Mumeona hata alileta drama, akaanza kuanika screenshot vile walikuwa ana chat na Mama Sky, that is Betty Bayo. We? And I was like, nilikuwa najiuliza, why is it that Kanyari anafanya hizi vitu zote yet Mr. Tash Hiram Gitau amenyamaza? Kwa hivyo huyu jamaa alikuwa hivyo, anajua tu vitu zenye anafanya. So the guy is gonna be with the children in the USA, na pia shosho ya watoto na pia sister ya watoto. So mimi nimekuja kuwaambia mamake Betty wangetaka kukuja mazishi, wangekuja very easier, lakini kurudi hawangerudi completely. Wangepata visa, wangepata kila kitu papers, but they feared watarudi aje. Na as we speak right now, mama ya Betty Tash, mama ya Betty Bayo anaongea kila siku na huyu jamaa Tash. And again guys, lazima mama ya Betty Bayo aweke Tash karibu. Kumbuka Tash ndio ako na death certificate ya Betty Bayo. Kumbuka Tash ndio ako na matitle deed ya Betty Bayo. Kumbuka Tash ndio ako na logbook ya gari ya Betty Bayo. Kumbuka Tash ndio ako na vitu zote za Betty Bayo. Kumaanisha with that title deed anaweza enda bank atoe pesa za Betty Bayo na hakuna mtu atamuuliza because ako na death certificate. Like for example, let me just give you an example. Hata wewe ukue ni mama, sasa tuseme mamangu akue ni yeye mamangu, na maybe kwa bahati mbaya nimekufa na niko na pesa kwa bank na nataka kuzitoa na ana death certificate, lakini anajua details zote, hawezi pewa hizo pesa mpaka akuje na death certificate. So you see the guy is on better nini position. He owns everything that Betty was having simply because he is the one holding the death certificate. Death certificate ndio kila kitu. Ndio maana unasikianga mtu akisema mamangu alikufanga, mimi sina ID ya mamangu, anaambiwa lete death certificate. Death certificate, my friend, is everything. So saa hii Tash ni kila kitu, like yeye ndio Betty now. Akitaka kwenda kuwithdraw pesa za Betty, akitaka kuuza maploti za Betty, akitaka kufanya nini, as long as na ujue yeye ndio ako na mpaka ma ID, masimu, ma whatever, kila kitu. So guys, tuombee hawa watoto na pia tuombee Kanyari. Kanyari namhurumia sana juu, we. Kanyari namhurumia juu hawa watoto maybe anaweza kuja kukatazwa kabisa completely. Lakini pia hata akikatazwa watoto, I'm very sure, what I'm sure is Sky Victor one day. Sky Victor, she loves Kanyari so much. Anajua siku moja atarudi. So guys, what do you think about it? Let me know at the comment.